Hatimaye tume ya IEBC imekamilisha mchakato wa kukagua wawaniaji wa kiti cha ugavana kaunti ya Tana River. Adam Barisa na Justin Kaduda wakiwa wawili wa kipekee kuidhinishwa siku ya mwisho ya ukaguzi huo. Kwa jumla, wagombea 13 kati ya 14 walitarajiwa kuwasilisha stakabadhi zao kwa IEBC wameidhinishwa rasmi kugombea kiti hicho kaunti hii.
Tumekamilisha maneno ya registration ya candidates Tana River, na nataka kuwashukuru sana manake mmekuwa nasi kwa mfumo hii yote na tumemaliza. Sasa tunataka kujua ya kwamba governors Tana River tumeidhinisha wenye watauania kiti cha governors 13, 13, 13 in different parties. Member of county woman member of the National Assembly, wenye wanajulikana kama women rep, pia ni 13, 13. And then senators ni 10. Sasa hawa watu wote, mmoja tu ndio ako peke yake atawania kama independent candidate, na huyu ni kwa kiti cha ugavana. Wengine wote ni wa chama tofauti tofauti. Nataka pia kuwashukuru wenye walikuja kwa hiki kitendo. Tumemaliza vizuri, hatukukuwa na vurugu yoyote, na hata tukianzia mfumo sasa wa kucampaign, bado nawasihi tucampaign kwa amani, manake kuna maisha baada ya uchaguzi. Hivyo ndio tuweza sema saa hizi, na mengine yatakuja baadaye. Kuna mwenye aliratibiwa kufika kwa nafasi wa ugavana na huu ni mmoja ayoitwa Mohamed Odha wa Shirikisho Party of Kenya. Huyu hakuleta stakabadhi zake, sasa inabidi tumtoe. Hata hatuwezi kumtoa, lakini he stands not registered because he's not come, hajakuja.
13 hao ni aliyekuwa gavana wa kaunti hii Tunea Dado Hussein ambaye atakuwa anagombea na mgombea mwenza wake Ibrahim Sane kutoka chama cha UDA. Asman Kofa atakuwa na mgombea mwenza wake Patrick Munyoki, wote wakiwa katika chama cha ANC. Kea Batuyu Salim atakuwa anagombea na mgombea mwenza wake Said Komora kwa tiketi huru. Swalehe Jilo Odha atakuwa debeni na mgombea mwenza wake Bashora Fariz kutoka chama cha Usawa kwa Wote. Gavana wa kaunti hii Dhadho Godhana atatetea kiti chake kupitia chama cha ODM akiwa na mgombea mwenza wake Mahath Loka. Hassan Malibe Moroa atakuwa na mgombea mwenza wake Rashid Nzai Randu kupitia chama cha PAA. Dr. Noor Nasir atakuwa debeni vilevile akiwa na mgombea mwenza wake Ali Abbas Ali kupitia chama cha Upya. Suleiman Buko atakuwa na mwenza wake Gabriel Njiru kupitia chama cha Ford Kenya, huku Ali Wario akiwa kipekee kwa na mgombea mwenza wa kike Rukia Abdi kupitia chama cha Jubilee. Karayu Dee atakuwa na Enos Jilo kupitia chama cha CPK, Omar Kofa Komora na mgombea mwenza wake Ayub Makiso wa UGM, huku Adam Barisa akiwa na mgombea mwenza wake Omar Buketa wa TSP, naye Michael Justin Kaduda atakuwa kwenye debe na mgombea mwenza wake Jeremiah Mwakio kupitia chama cha TND.